Safi tu.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niambie.
Mimi hapa nilikuwa na shida kidogo.
Ndio.
Nilikuwa naomba uzungumzie huu mchezo wa leo kwa hawa wanafunzi hawa. Wewe unatarajia nini au una matumaini gani katika hawa wanafunzi?
Wanajitahidi sana, vipaji vikubwa vipo vingi hapa, yani vingi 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 na vikubwa sana. Nimeona mtu amepigwa dari pale, umeona?
Nimeona kama wewe blaza wao, wewe yani utazungumziaje hawa wanafunzi na utawapa nini siku ambayo wataweza kukutana na wewe na kukaa wape mawili matatu, utaambia nini katika huu mchezo wa leo?
I wish niwaambie ukweli kwamba wana vipaji vikubwa sana, waviendeleze, wajiepushe na makundi. Makundi ndio yanaua vipaji vikubwa sana. Unajua si wenyewe tumesoma hapa, tumepita hapa. Ivumo is our home always. Kwa hawa wana vipaji vikubwa, wakijitunza, akienda vizuri, akiepukana mabangi, mapombe, manini, wanafika mbali. Namuona Ngasa hapa. Kiangalia vizuri namuona Rashid, namuona Palma. Yule dogo anataka Palma, yule
Hivi ushaicheza ushiriki mechi yoyote au michuano yoyote?
hapa. Je, nimecheza sana uwanja. Sana, sio kidogo sana.
Kuanzia mwaka gani?
1924.
Acha kutupanga anko, acha kutupanga. Sema tu kweli yani, kama wewe sema tu kweli.
2015, 16, 17, 18 nilikuwa namaliza 19 nimemaliza form 6.
2012.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Kama unavyoona kumekucha.
Hivi kama wewe unauzungumziaje kuhusu huu mchezo wa leo kati ya Mwakibete na Ilomba? Na nini matumaini yako kwa timu zote mbili?
Kabla sijatoa matumaini kwa timu zote mbili, inaeleweka mimi ni mwanachama wa Ilomba. Kwa hiyo ni wazi kama ndakuwa upande wa Ilomba, lakini mchezo ni mgumu na Ilomba na Mwakibete haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mwakibete wana ubora mkubwa, tunajua hilo. Sisi tuna ubora mkubwa, lakini naamini zaidi yao. Kwa hiyo naipa upande wetu.
Nimeona hapa wa Ilomba wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Kama wewe yani ungekuwa kocha, nini ambacho ungewaambia na ni kusevu haya makosa ambayo yanajitokeza katika huo mchezo?
Kabla tujatazama makosa ambao wanafanya Ilomba Sekondari, lazima tuwapongeze Mwakibete Sekondari kama wanasafu bora ya ulinzi kwa kiasi kwamba inawalazimisha Ilomba Sekondari kuto kutumia zile nafasi. Kwa nadhani hamna udhaifu, ila ni ubora watu walionao Mwakibete. Labda tu tuboreshe tu kimbinu kuwakumbusha wachezaji kipi wanatakiwa kufanya ndani ya uwanja.
Yaani Komenda ni kapteni wa Mwakibete.
Ndio. Ndio.
Kama mimi, kama wewe nikuambie, shida ilikuwa wapi kwa kutopata matokeo hapa kati ya Ilomba na nyie Mwakibete?
Ndio. Yaani mpira ulikuwa 50-50 bro.
50-50.
Ndio.
Na mkiangalia nyewe namba 9 wenu ni alikuwa na spidi, ilikuwa nini kutomwekea mipira na kupata matokeo?
Ni akili ya beki.
Ni akili ya beki.
Ndio. Walikuwa wametuzidi, beki zao wana akili, si striker zetu zilikuwa zipo nale nale sana.
Nale sana.
Ndio.
Na ukiachana na hivyo, shida ilipelekea nini mpaka wakakupa hiyo kadi ya nyekundu?
Ni aina tu ya mchezo, ulikuwa mchezaji lazima uwe na temper ya mchezo.
Na mkiangalia kwa sasa hivi mechi ya kwanza mlipocheza na Ilomba mlipoteza. Na hii mechi ya pili mnacheza na Ilomba mmetoa sare. Nini hapo? Yani inaonekana mmeongeza kitu kidogo. Mmeongeza na mmetoa sare. Kama wewe ukiwa kama captain unaambia wachezaji wako nini jambo ambalo mnaweza mkaongeza mkapata matokeo mazuri katika mechi ambazo zijazo?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Cha kwanza mwalimu wetu lazima atatuelekeza tuweze kupambana ili tuweze kupata matokeo katika michezo miwili iliyobaki.
Asante sana, nakushukuru sana captain.
Haina shida.
Asante sana.
Hapo.
Kwa majina naitwa Mbwija Rafael Mengo. Mchezo tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama, hamna mtu aliyeumia. Tunamshukuru Mungu. Ila kwa idadi ya matokeo kupata bila bila ni hali ya mchezo. Mpira wa miguu na matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusali. Nao matokeo tuliyopata tunamshukuru Mungu.
Kama mimi nikiwa kama mtangazaji hapa, ni makosa gani ambayo mmeyafanya na kutopata magoli? Angalikuwa Mwakibete kuna sehemu alikuwa anapotea na kuna sehemu alikuwa anakava vizuri. Kama wewe ukiwa kama captain unaiambia nini au kosa gani ambayo mmelifanya la kutoshinda au kuchukua matokeo hapa?
Kilichotushinda kuchukua matokeo ni utulivu tu wa nanili. Ma striker wetu wameshindwa kutulia, kuconvert ma chance kwa magoli, hivyo tu.
Lakini winga wenu namba 11 ni alikuwa anacheza vizuri na namba 9. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi la kutokushinda?
Shida yetu ilikuwa sio kutengeneza nafasi. Nafasi tumetengeneza vizuri, ila tumeshindwa kutumia tu kuconvert kwa magoli.
Mchezo ulikuwa poa, mchezo ulikuwa mzuri, japo wenzetu walikuwa na tension kubwa, walimu, wachezaji, mashabiki, matusi mengi, ila ukiangalia vijana wa Ilomba wamerelax, wanacheza mpira mzuri.
Classic, nice one. Angalia game ya pili ya saizi ya wasichana wa Ilomba na Mwasanga upate burudani nyingine. Karibuni. Of course nikiri kwamba forward yangu ilikuwa mbovu. Forward ilikuwa mbovu, haijatafuta nafasi kabisa yani. Ila tungepata nafasi tungepata almost goli zaidi hata ya 3 4. Walikuja na matokeo mkononi na ndio maana walipanic baada ya kuona kile walichokuwa wamekitegemea hakijatimia. Sisi tulikuja kucheza mpira, tukuja na matokeo. Ndio maana tulikuwa tumerelax, chochote kinachosemwa sisi fresh tu. Kuna jipya? Karibu game ya pili, Ilomba tunaingia tena.
Nafikiri awali yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa watoto alichowapatia. Mpira ni mchezo wa makosa. Inaweza ikawa kwa wachezaji au kwa mtu mwingine. Kwa hiyo niseme matokeo tunapokea kwa mikono yote miwili kwa sababu ndio mchezo wa mpira. Kuna matokeo matatu: draw, kushinda na kufungwa. Sare si haba kwa sababu tayari tuna pointi moja mkononi. Tunasubiri mechi zinazofuata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata, tuna focus mechi zinazokuja. Siku zote mashabiki wetu sisi hawakati tamaa na wako pamoja, sio leo tu. Kwa hiyo naweza nikasema mechi hii haiwezi ikasema imeamua matokeo, bado mechi mbili. Kwa hiyo nao wanaamini hizo mechi mbili sisi ni mechi za matokeo kwetu. Tuna pointi moja, tunatafuta pointi 6, tutakuwa na pointi 7. Nafikiri ni kwa sababu ni mchezo wa kwanza, kuna ile morali ilikuwa juu sana kwamba wanatamani kushinda sana, yani kwa haraka sana. Lakini mpira unahitaji utulivu. Kwa hiyo ni utulivu tu ulikosekana. Naamini kipindi cha pili au mechi zinazofuata watatulia, watafanya vizuri, watatulia, watascore tu. Nashukuru. Asante.
Kuona tambo zilizofanyika hapa kati ya Ilomba na Mwakibete, lakini mpira umetoka ni bila bila. Kuona tambo za watu hawa. Mimi nikiripoti kutoka hapa shule ya Ivumwe, mimi ni William Msaba, The Green Voice TV.